Habari yako?
Ah, mambo caretaker.
Poa sana. Ukoaje?
Niko poa. Na ni nini uko na moods mbaya leo?
Sasa nyinyi mnanipea hard time. Mlianza kulipa vizuri. Sasa hii 3 months yenye imepita mjalipa nyumba.
Kwani ndio wewe huoni maisha? Huoni venye maisha ni ngumu ama?
Sasa hii ni
Hata wewe kwa hiyo nyumba yako uko tu sawa. Yawa.
Wacha nikwambie nyumba ni 2000. 3 months hii nyumba sasa ni 6000 peke yake mmeshindwa kulipa.
Nyumba tutalipa. Si hata ile last time tulikaa hapa 8 months na tukalipa yote. Si tulikaa hapa 8 months na tukaimaliza.
Kama maisha imewakatia simurudi tu nyumbani.
Tukipata pesa, Si ati maisha imetukataa.
Hata rudi nyumbani hata munini mupate hata shamba 9 by 9 ingine
Odiwo.
Tukiwa na pesa
Odiwo.
muweke mboga badala kuishi kwa nyumba ya
tunalipa nyumba.
Bwana, don't raise your voice to the wife of the people bwana.
mtu deni hivi. Muna iko wapi rent ya 3 months iko wapi?
Nini unapigia bibi yangu kelele? Rent ya 3 months gani?
Lakini
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Si nyumba ni 2000, 2000 by 3 ni 6000.
Oh, wacha kuniambia kwani 2000 ni pesa unasema ni pesa gani?
6000.
6000 imefanya? What does 6000 do?
Hujalipa for 3 months.
Sasa bwana wacha kuniletea mdomo. Wewe unajua maisha wewe. Wewe unaishi bure kwa nyumba yako, watu ulipi rent. Hata chakula bado unaingia kwa wenyewe.
hadi anasema maisha imetulemea.
Huwezi afford hata mboga. Hiyo deni ndio hiyo mama wanalia huko nje.
Nitafunga hii nyumba.
Unafunga nyumba gani? Si ufunge. Si utoe mlango.
Sasa hii ni yawa.
Hii ni nyumba ya kufunga bwana. Unaniambia bwana unajua nyumba bwana.
Si tukiwa na pesa tunalipanga
Nitafunga hii nyumba.
Bwana si
rent hapa.
Nawabembeleza polepole,
Si tukiwa na
ai bwana.
nitafunga hii nyumba.
Bwana si tuko na dream ya kuishi Karen bwana.
nyumba pesa tunalipanga.
Wachana na hii hapa for the time being.
Wewe ushawahi enda hata Karen, hiyo Karen nasema picnic.
Hapa tunalala tu tukijipanga for the time being, hata tunaweza kosa kulipa. Hata kuniletea mdomo bwana.
Umewahi ona hata Runda kwa ndoto wewe ama?
Wewe unaishi kwa na caretaker, caretaker ule.
Na si anaendanga kupaka rangi huko Runda.
Nge nge nge. Bwana acha kuniletea mdomo. Bwana mimi nimepaka tengeneza manyumba.
Nitafunga hii nyumba.
Hii nyumba gani?
6000 iko wapi?
Nyumba gani? Nyumba gani? Wewe umeona hiyo 6000? Can you afford it? Wewe unaweza lipa hata nyumba ya hii dogi. Si unaishi bure? Ndio uokote pesa. Bwana mimi sifanyi kazi ya kufagia plot bwana. Mimi
Kuanzia kesho
Unajifanya
nafanya kibarua bwana.
mujipange.
vibaya. Sisi tukiwa
Acha kujinini.
Kuanzia kesho mujipange.
na pesa tunalipanga nyumba.
Wakati unakujanga kukula hapa
Murudi nyumbani.
Wakati
upigangi hiyo hesabu, ujuangi tunalipa rent kisiri. Wakati unakuja unakula kwa hii nyumba, si ukate hizo chakula.
ukisha si ukate kwa deni, kwa deni ya rent.
Wacha kuniletea mdomo. Na nitambia landlord unakulanga hapa tunakata kwa hiyo nini.
Bado nitafunga. Hata useme nakula hapo nitafunga.
Hakuna kitu utafunga. Najua huwezi funga mwa.
Ati unajua baba anasema maisha imetulemea tuende ushago.
Oh. Nilemea nani maisha yamelemea? Ona vile bibi yangu uso yake inang'aa. Wewe si umeshindwa kuoa. Mtu maisha imemlemea si ndio unamuona longi imetoboka hapo kwa maisha yako. Kwani nani amelemewa na maisha?
Odiwo tukipata pesa tutalipa.
Kuanzia kesho msipolipa hii nyumba, murudi home.
Oh, hakuna kitu, wacha kututesa bwana.
Murudi Nairobi kikulemea, rudi nyumbani bwana.
Wacha kututesa bwana. Bwana hii ni nyumba ya mamani bwana hata.
Na hii nyumba ni ya wenyewe.
Oh, hapa ni kama tunalala nje bwana, hata ukichokoza mtu anakuuma tu kwa ukuta.
Ya mtungi ya maji.
Hii nyumba ni ya wenyewe, lazima mulipe.
Wenyewe gani yani wenyewe kwani bwana watu wanaishi kwa nyumba ya watu wengi wako na mandege bwana. Malandlord wanakuja na V8. Wewe caretaker wanakuja na Mercedes wa kuchukua pesa. Wewe ona caretaker amekuja na kitabu ya Fresh Life umepewa bure na watu wa choo. Unaniambia nini? Si ununue hata 32 pages yako.
Nitafunga hii nyumba. Nitafunga hii nyumba.
Bwana peleka hiyo
Unajifanya
Walai raundi
kisirani, peleka
vibaya.
nafunga hii nyumba.
maskini yako huko bwana, wachana na hii nyumba.
Huyu ni kama ule girlfriend wake amemwacha anakuja na hasira.
Wewe unatuambia nini bwana? Do the do before the do does bwana.
Nitakuja funga hii nyumba.
Si ukuja
Nawabembeleza polepole
Utakuja kufunga, si
ufunge, kwani
na musiki.
ufunge, si ufunge, si ufunge.
mara ngapi umenini?
Nitafunga hii nyumba.
Ah, usiufunge.
Funga.
Sasa nyumba ya nini?
Hii kitu ina yawa.
Milango ya gunia, zinanunua tu wembe na nararua. Si ufunge. Si ufunge hii milango ya gunia.
Kuja ufunge. Sisi pesa tunalipa tukipata pesa.
Hii hata ufunge hapa tutaingia na hapo nyuma mali inanyeshanga hapo, si uko iko na simu.
Muko na siku 3 nifunge hii nyumba.
Wacha ongeza hata siku, reduce hata siku 2 bwana.
Ati siku tatu.
Utafunga saa ngapi? Najua hawezi funga, unakulanga wapi?
Hawezi. Afunge alale njaa.
Ukule ufunge ndio ukufe njaa. Si unakulanga hapa kukula. Ati nifunge, nifunge.
Aya, muko na leo na kesho nafunga hii nyumba.
Unatupima na wewe niongeze mpaka next week.
Kama si kesho.
Wacha kuniambia bwana.
Unajua ukifunga
Tupatie 30 minutes. Tupatie 30 minutes uende hapo rudi funge. Wachana na kesho ni mbali.
tuone utakula wapi.
Bwana mimi we don't give a damn to anybody bwana. Si tumeona maisha tumeteswa bwana.
Bwana, lipeni nyumba ya wenyewe.
Wacha kunipatia mdomo bwana.
Ati nyumba ya wenyewe.
Nyumba ya wenyewe hata sio yako.
Odiwo ako na kiburi.
Unataka kubishana na watu nyumba ya wenyewe sio yako. Hii sio nyumba yako, hata unafaa uache tu, nyumba tuishi bure.
Odiwo siku hizi uko na kiburi sana.
Siku ametoka Amerika tutoroke wote tuende tuuze hizi mabati.
Eh?
Wewe acha kusumbua maskini mwenzako bwana.
Yawa.
Wacha nipigie landlord.
Si umpigie huko hata na credit.
Hii kiburi yenu imezidi.
Unadhani Amerika credit ya 10 inaingia? Wewe ona huyu. Unajua landlords ya Amerika?
Odiwo ako na kiburi sana.
Nitampigia na imo.
Imo gani?
Bwana munatoka, munahama.
Imo gani? Enda kwa ile club ya Kegu uende uwekewe wifi umpigie simu.
Ako na nini? Ako na bundles ya Aimo.
Ako na bundles, anataka kuenda huko nyuma ya ile club ya Kegu pale.
Bwana nafunga hii nyumba.
Funga.
Apige kambi huko wife.
Funga hiyo longi yako na misipi mizuri kwanza ndio utafute kifuli ya kufunga hii.
Yote hiyo longi yako imesikuzinda kufunga.
Haya.
Wacha kuniletea mdomo.
Isifike kesho kama mujalipa.
Ah ah. Mimi usiniambie.
Wacha kuniambia kama ni mambo na rent niambie, wacha kuambia bibi yangu. Get a wife and know the reason.
Haya, isifike kesho kama hujalipa nyumba.
Wacha ifike.
Kama umelemewa na maisha, rudi nyumbani.
Tomorrow is the D-Day. Nani amelemewa?
Rudi nyumbani.
Nani amelemewa? Nani amelemewa? Nani mimi na wewe nani amelemewa? Nani anakaa kulemewa? Wacha kuniletea mdomo bwana. Peleka hiyo ujinga yako huko.
Unajua unajifanya ni kama tulipa. Tukipata pesa si huwa tunalipa rent.
6000. We 3 months, 3 months
Last time
3
mujalipa nyumba.
tulisettle 6 months.
months kitu gani wewe?
Sasa 3 months
Mumesettle
Wewe
ni
nini?
usailipa nyumba hapa Odiwo. Wewe usailipa nyumba hapa ama unaishi bure?
yawa.
Usaiona caretaker akilipa nyumba?
Kwani naishi wapi? Sinalipa nyumba.
Wanafanya kazi ya kuokota takataka hapa bwana, wachana na sisi.
Nalipa nusu, hiyo rent mnalipa, mimi nalipa nusu yake.
Ambia uende uambie huyo landlord nataka kumuona. Afunge hii nyumba nikiona.
Na kwa Amerika.
Eh, akuja.
Sawa, kuja achukue nyumba basi. Juu hii ni Nairobi. Hii sio shamba ya mtu. Achukue hii nyumba yake basi. Si ndio hii nyumba? Funde funde hizi mabati zako uende nazo.
Lakini unajua siku hizi kuna kiburi sana. Hadi umetuweka kwa kitabu jameni.
Oh. Mabati tu, mabati, mabati kutoka roof mpaka chini mabati.
Wachana na bwana. Nyinyi ni watu aina gani? Maisha yenu imejaa na deni, deni kwa kibanda, deni wapi, deni kwa landlord.
Kwani hiyo kibanda ni yako? Hapo sasa umeenda personal.
Hiyo kibanda ni yako, hizo madeni yenye tuko nazo, si hata Kenya iko na deni. Usaisikia watu wa China, macaretaker
Kenya mzima.
Mulipe.
wa China wakikuja kwa president ati oh, tunafunga hii ya Kenya, tunafunga hii Kenya.
Yawa. Yawa.
Acha kuniletea mdomo bwana. Kila mtu ako na deni, we mwenyewe unakaa deni. We hata mtu sahi hawezi kukukopa. Enda ujaribu hapo kama Tala utasikia your trouser has failed you.
2 days.
Hutapewa do.
2 days nafunga nyumba.
Unaniambia nini?
Si unasikia venye unaniongelesha?
Si ufunge, wacha kuniambia, wacha kupiga mdomo.
Si unasikia venye unaniongelesha?
Enda unulete kifuli. Uta afford, utanunua wapi kifuli?
Utajua mimi ndio wa kusema.
Hakuna bwana, unanipigia kifua ya sengenge bwana.
Utajua mimi ndio caretaker wa hii area.
Hakuna kitu bwana, unaniambia bwana.
Si nimewaonya msikii.
Peleka ujinga huko bwana.
Mi nakungoja ukuje uniombe chumvi. Acha
Si atakuja hapa na unga.
Nitafunga, nitafunga.
nakungoja sana.
Nakuja hapa kama ugali iko karibu kuiva. Wewe semeji niweke unga kidogo, niweke unga.
Utangoja sana.
Sasa hivi unapigia watu mdomo.
Nataka niwafungie nyumba murudi nyumbani.
Tufungie.
Muko na siku 2, kesho na drop notice hapa ya nyinyi kuhama.
Tufungie tuone. Drop notice unajua kuandika.
Muko na nini?
Unajua kuandika hiyo notice. Unajua kuandika. Acha kuniletea mdomo ati ni drop notice. Ii.